Kama sikosei.
Tarehe 7 Septemba nimeondoka bunge nyumbani, nilikuwa Dodoma.
Ehe.
Naishi kwenye nyumba Area D. Kuna eneo pale Dodoma linaitwa Area D, kuna maghorofa mengi mengi, ndio wanakaa viongozi wa serikali, naibu spika yuko mle. Ile jengo nalokaa mimi chini anakaa waziri wa madini enzi hizo, Kalemani.
Kalemani.
Kalemani. Upande wa pili chini kuna katibu mkuu nafikiri TAMISEMI. Huku juu nilikuwa mimi na aliyekuwa waziri wa afya Mponda, Haji Mponda. Lakini makazi ya viongozi kama nilivyosema, naibu spika yuko humo humo, mawaziri Mwakyembe alikuwepo humo, ni makazi ya viongozi na yanalindwa muda wote. Tangu nimeishi pale tangu 2010. Kwa siku hii nimeondoka asubuhi nyumbani, naenda bungeni, nimekwenda bungeni. Kulikuwa na mjadala wa kitu fulani hivi, tulikuwa tunajadili habari ya Malawi na Tanzania na mto Songwe, bonde la mto Songwe. Tumezungumza, nilikuwa mtu wa mwisho kuzungumza, wa mwisho wa pili kutoka mwisho kuzungumza katika ile session ya asubuhi inayoisha saa 7 mchana. Basi nilivyozungumza nikatoka nje, nikampigia dereva wangu simu aje anichukue twende nyumbani tukale chakula cha mchana. Mimi siku zote nakula nyumbani, napikiwa ugali na maziwa mtindi, kwa hiyo anakula nyumbani. Nikamwambia dereva njoo, akaja getini akanichukua tukaondoka. Ukiwa bungeni miaka ile, njia rahisi ilikuwa inapita katikati basically ya uwanja wa ndege. Sasa ilikuwa imefungwa ile kwa sababu uwanja wa ndege ulikuwa unafanywa matengenezo, ile barabara yake ilikuwa inarefushwa. Kwa barabara ya magari ilikuwa imefungwa. Kwa ili uende Area D inabidi uende mjini, upite katikati ya mji huko, utokee ule upande wa barabara ya Iringa, ya Singida, ya Arusha, alafu upite Area C ndio uende Area D. Kwa tukaelekea mjini, tumepita roundabout ya kwanza, roundabout ya barabara ya Singida, tukapita roundabout ya barabara ya Arusha ambayo inapakana na uwanja wa ndege. Tulivyoipita, dereva wangu akaniambia kuna watu wanatufuata, kuna magari mawili yanatufuata nyuma, na nimekuwa nayo sasa tangu mjini, na yanaenda kwa hayaendi kasi, hawataki kuovertake, wenye haraka zao wana nani, lakini haya magari mawili yanatufuata nyuma. Sasa nikawa nazungumza na dereva wangu, naambia ama polisi wananifuatia nini saa hizi? Kwa sababu kwenye akili yangu mimi huwa nasumbuliwa na mapolisi, watu wanaonifuatafuata huwa ni mapolisi. Sasa namuuliza dereva, hii wiki mbona nimekuwa kimya sana, sijazungumza chochote cha kuwafanya wakose nani, wakose raha. Wana shida gani na mimi saa hizi? Twende nyumbani, tutajua. Kwa tumefika mbele mbele kidogo, tukaingia sasa Area C, tuko nao magari mawili, Land Cruiser nyeupe halafu na Mitsubishi. Hizi Mitsubishi zinafanana kama RAV4 hivi. Juu nyeupe alafu pembeni ina rangi kama brown hivi. Wako karibu kabisa na sisi na gari yetu. Naenda taratibu, tukikata kona wanakata kona, tukiongeza spidi wanaongeza spidi, hivyo hivyo tumekwenda mpaka Area D kwenye tumekaribia getini. Kama kuna mtu anafahamu iliko Club 84. Club 84 ni kama mita 20 hivi kutoka geti la kuingilia kwenye hayo makazi. Kwa tulivyofika tulivyopita Club 84, ile Land Cruiser nyeupe Ikapull pembeni, ikapaki pembeni. Mitsubishi sasa ikaja, tukaingia nayo getini. Sasa ile geti huwa inafungwa muda wote, na huwa kuna walinzi wawili watatu muda wote, wana silaha. Siku hii geti iko wazi, hakuna mlinzi. Lakini unajua sasa kama mnapita,
Huwezi kuwaza kitu tofauti
huwezi ukafikiria kwamba hii geti iko wazi kwa sababu ya hawa watu wanaonifuata nyuma.
wanaokuja.
Sikufikiria hivyo, lakini ilikuwa ni ajabu kidogo kwamba geti iko wazi na hakuna mlinzi. Kawaida unasimama, mlinzi anachungulia nani yuko ndani, kama unahusika mle ndani anakufungulia, unaendelea na nani. Hakuna mlinzi, geti iko wazi. Basi tukapita tukaenda sasa kwenye hili block nakoishi. Ni block la mwisho kwa upande huo wa kushoto, niseme hivi. Kama unakwenda hivi ni mablock yako kama yako matano, la kwangu ni block E. Basi tumekwenda tukaingia kwenye parking. Hawa wenye gari hawa wako nyuma. Sasa bahati nzuri, unajua nisemeje? Bahati nzuri siku hiyo for some reason ile parking magari yalikuwepo mengi mengi sana. Kawaida huwa gari yangu na ya Waziri Kalemani labda na ya Mponda, huwa hakuna watu hawarudi mara nyingi nyumbani kuja kula. Lakini hiyo siku magari yalikuwa mengi mengi kidogo. Kwa nafasi za parking zimechukuliwa, imebaki hii Kwa sababu niko mbele, nikaingia kwenye hiyo parking.
Moja.
Wakaja hapo nyuma, yani karibu sana, hatuzungumzi mita 10, ni hapa. Wakaja upande wa kushoto, wanatafuta na eneo la kupaki, kuna magari. Wakarudi wakaja upande wa kulia, kuna magari. Wakapiga nani, wakageuza gari kuelekea walikotokea. Dereva wangu kaniambiaje, hebu usishuke, tuone watafanya ni kina nani, wanataka kufanya nini. Koka, hebu kaa kwanza. Tukasubiri, walivyogeuza wakasubiri na wao. Sasa unajua, nafikiri sasa kwa sababu yaliyotokea, labda wanaona wanachelewa. Mmoja akatoka kwenye siti ya nyuma akaenda siti ya abiria mbele.
Alishuka.
Alishuka kabisa. Alishuka kabisa, sio mbali ati. Kashuka kaenda siti si nani kwa nje sasa, kwa upande wa passenger wa mbele. Akazungumza zungumza kitu kidogo pale. Nafikiri alikuwa anauliza sasa tunafanyaje, jamaa hashuki na hatuna nini, labda hatuna mtu, tunafanyaje? Kwa kazungumza zungumza kidogo, akarudi ndani.
Wewe hapo unatazama
Mimi natazama wako, natazama kwenye kioo. Basi karudi ndani, kafunga nani mlango wake. And then ghafla akafungua yeye, akafungua mwingine. Wakafungua kwa pamoja, huyu anatokea huku, yeye ametokea huku. Walikuwa
Wawili.
wana mashine.
Hao ambao ni gari gani hiyo? Land Cruiser.
No, Land Cruiser imepaki kule Club 84.
Mitsubishi. Okay.
Ni Mitsubishi.
Mitsubishi, okay.
Wakatoka wawili wana mashine.
Wawili.
Sasa hapo wakaachia.
Okay, kabla sasa tujaendelea, baada ya umeona wameshuka na wana mashine, kitu gani ambacho kilikuja kwenye kichwa chako?
Yes. Huwezi ukafikiria kwa sababu ni rahisi kuzungumza hapa, utafikiri ni kama ni ile slow motion. Hakuna slow motion, ni haraka.
Ni tendo la haraka.
Yani wametoka, wamefungua mlango, wametoka na mashine, bang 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 bang.
vilikuwa ni vimashine hivi vidogo vidogo ambavyo wanatembea navyo.
Mashine nani?
Hizi wanazotembea nazo manani mapolisi za nani SMG hizi. Kelele ile mlio pa, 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 pa. Sasa mambo yanafanyika haraka sana, ni kama nasema nazungumza nafikiri slow motion, lakini ni haraka sana.
Okay.
Sasa wapiga piga pa, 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 pa. Wakati walivyoanza tu, dereva wangu kanipiga nani, sasa alikuwa amekaa upande wa kulia, piga kunivuta upande wake, yeye akaruka kapotea.
Kukushusha.
Sasa ile gari yangu ile, hizi V8 mpya mpya hizi, ina friji kati ya siti ya dereva na nani, kuna friji kubwa kubwa hivi.
Na abiria.
Walivyonipiga nikaangukia upande wake, nikawa sasa nimelalia nini ile friji.
Ile free.
Kwa kiwiliwili hiki kiko kwenye nini, kwenye siti ya dereva. Ndio maana nilipigwa sana huku nani, huku juu sikupigwa risasi hata kidogo. Kwa walinitandika kweli kweli. Basi wapiga piga piga piga, and then ikawa kimya.
Na zile risasi zilikuwa zinapenya kwenye mlango au mlango ufunguliwe?
Hawakufungua mlango, wamepigia, wanatokea kama nyuma hivi kwenye engo, hawakuja kwenye dirishani moja kwa moja, kwa sababu kulikuwa na magari upande huu, kuna magari upande huu, kuna magari upande huu.
Zilikuwa zina.
Kwa hiyo wananipigia,
Kwa hiyo dereva akatoweka.
dereva katoweka.
Sasa ulipataje, yani nini baada hapo kiliendelea?
Basi baadaye kukawa kimya kimya kabisa.
Ulipataje msaada? Ulikuwa hujapoteza fahamu?
No, nimepoteza fahamu hospitali.
Okay.
Paka wa kimya ghafla. Then nikamsikia sasa nani, dada wangu wa kazi, dada Amina, ambaye huwa ananitunzia nyumba, ananipikia, you know, alikuwa anatusubiri, amesikia gari imekuja, anatusubiri tupande tukale.
Kule ndani.
Anasikia nini?
Risasi.
Risasi huko nani. Akakimbia, anatoka nje kuja kwenye balcony, akaona sasa gari ilivyochakazwa. Nilichosikia, nilimsikia anapiga kelele, sijui ni kelele. Sasa akaja pale, dereva wangu naye akatoka alikokuwa amejificha. Sasa nakumbuka nilijaribu kwa sababu nilikuwa nimelala hivi, nikajaribu kujinyanyua. Yaani nilinyanyua kichwa tu. Sasa hii mikono hii ilikuwa imevunjwa, huu umevunjwa, huu umevunjwa, huku nimepigwa, huku nimepigwa. Yaani niliweza kunyanyua kichwa tu. Basi wakaja wakaninyanyua, wakaniweka sawa sasa kwenye siti. Sasa kwa naibu spika, msaidizi wa nyumbani wa naibu spika anaitwa Rehema. Huyu Rehema alikuwa anafanya kazi nyumbani kwangu bunge lile la kwanza la 2010. Hizi nyumba ni apartment za bunge. Kwa hiyo hawa ni wafanyakazi wa bunge. Kwa hiyo Rehema anafanya kazi sasa kwa nani?
Kwa
Kwa naibu spika. Alikuwa anafanya kazi kwangu miaka mitano ya kwanza. Ana gari. Kwa Damina akasema twende tukachukue nani, tukamchukue Rehema ana gari tuje tumpeleke Anko hospital. Wanaita kila mtu anaita Anko. Wakakimbia hapo, bahati nzuri Rehema yupo, akaleta gari yake, wakaninyanyua, akaniingiza kwenye gari yake, basi tukakimbia hospitali. Nilikuwa sipoteza fahamu kabisa. Kwa nimwambia Simon wangu, mpigie mwenyekiti, mpigie nani nani nani, wapigie wangu. Yeah. Basi tukakimbizana hivyo hivyo mpaka nimefika hospitali.
Hospitali.
Bahati nzuri sasa, unajua Dodoma sio mji mkubwa.